Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Hapa tuko katika barabara ya Dongo Kundu bypass, ile barabara mpya ya kimataifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia leo kufika huku mapema asubuhi kwa ajili ya kumfanyia ndugu yetu dua na kumfanyia kisomo kwa sababu ya hali zake na mambo yake. Alikuwa kuna site yake anataka kuanza mjengo, na kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majambo ni jambo la msingi na muhimu sana, kwa sababu Allah ndio kila kitu. Allah ndio mwenye kutegemewa na Allah ndio mlinzi wa kila kitu, kwa sababu yeye ndiye ametuamrisha sisi wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, pindi watakapokuuliza waja wangu juu ya mimi Mola wao, basi wafahamishe Muhammad ya kwamba mimi nipo karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'a, naitikia maombi ya yule mwenye kuomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, basi watu na wanitumikie mimi, waitikie nyito zangu zile ambazo kwamba nimewaamrisha, na wawe na imani nami ili wapate kufanikiwa na kuongokewa katika mambo yao. Sasa bimaunati llahi subhana, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumefika huku mapema sana baada ya swala alfajiri na kumfanyia ndugu yetu dua, ambapo dua hii tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuikubali na kuipokea na kuleta security yake katika yale ambayo kwamba insha Allah taala tumemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani na wale ambao kwamba si Waislamu, tunawakaribisha katika ofisi zetu za Kauthar Ar-Ruqyatu Shar'iyya zilizoko Likoni, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York, na kwamba haina haja sasa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupeni ndugu zetu, ndugu zenu hawa Arafat Abdullah pamoja na Abu Hasanat katika ofisi ya Kauthar Ar-Ruqyatu Shar'iyya. Na namba zetu za simu ni kama vile mnavyozifahamu katika mitandao, namba za kimataifa hizi namba za kimataifa, kwa sababu ni namba zenye faida. Wewe unatafutwa kila siku kuwatakia watu mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatafutwa kwa ajili ya dua, unatafutwa kwa ajili ya ushauri, unatafutwa kwa ajili ya masala yanayofungamana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kuna baadhi ya Waislamu ambao wanapoona ndugu zao Waislamu wanainuka katika vipawa vyao, wanainuka katika vipaji vyao, badala waombe Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanasimama na hasad. Leo mashaikh wamejaa hasad, wamejaa chuki, wamejaa ubinafsi, wamejaa ubinafsi. Akiona jambo kama ile anachukia, anaona jamaa hawa watanishinda, na ambapo tukishinda sisi hata yeye ameshinda, kwa sababu sote tumesema la ilaha illa Allah, na sote vita vyetu ni kupambana dhidi ya ulimwengu wa majini na mashaitani na kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ilallah.
Lakini leo angalia, badala watu wasapotiane, Waislamu wasapotiane, Waislamu leo wanavurugana, Waislamu wanapigana, Waislamu wanabishana, na kila mmoja kumuonyesha mwenzake kwamba yeye labda amesoma sana. Naam, amesoma sana, lakini elimu ile kama haifikishi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo cha msingi ni watu wafikishe da'wa. Cha msingi umma ufikishiwe da'wa, ufikishiwe ulingano, wafikishiwe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pale walipo. Lakini hebu angalia leo hasad iliyojaa katika vifua vya masheikh, hasad, chuki, ubinafsi, na kujiona. Shona, malengo si da'wa. Wengi malengo si da'wa. Aangalie mwenzake kasema nini, kafanya nini, ameheshimika kiasi gani katika jamii. Akiona huyu bana anahitajika katika jamii, anasifika na kwa sifa nzuri nzuri, yeye anasimama kuharibu. Lakini tumwangalie Mtume anasema nini? Kuingilia vyeo, aradhi za watu, heshima za watu, kuvunja utu. Mtu anaheshimika katika jamii, mtu anaheshimika katika umma, wewe usimame na kumchafua tu, wala hukumfanyia dawa, wala hukumfuata, wala yani chuki za kibinafsi. Allah subhanahu wa ta'ala tusalim salama, Allah tuongoze kama alivyoongoza waja wema waliotangulia. Allah tustiri na tuhifadhi na tuondolee vifua vya bughdha na chuki, tuweze kupendana sisi Waislamu na tuangalie namna gani tufikishe utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu yangu Arafat, hapa tuko katika bypass ya Dongo Kundu.
Naam, naam.
Yaani hapa ukitoka hapa moja kwa moja unaingia maeneo ya Jomvu kule, na unaingia maeneo ya Jomvu, kisha baada ya hapo una kama Nairobi unataka kwenda Nairobi, kama unataka Taita kwenda Taita. Kwa hiyo mashallah, tunashukuru Allah akatuletea neema ya barabara ya kimataifa pia. Sisi ni wa kimataifa na barabara ni ya kimataifa, na namba zetu za simu pia za kimataifa, kwa sababu zinafanya kazi ya kimataifa, kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na barabara ya kimataifa.
Leo washirikina wanajitangaza, washirikina wanajitangaza kwa namna yote, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin. E Muhammad, tangaza kile ulichoamrishwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na wapuzilie mbali washirikina. Kwa sisi kazi hii tunaifanya, na atakayesimama kutuhujumu sisi tunampuzilia mbali, tunahesabu ni mshirikina, kwa sababu kama hutaki sunna, unachukia watu wa Qur'an, wewe ni mushrik, na kama wewe ni mshirikina, sisi tunakupuzilia mbali kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama Sharafa, tufanye nini?
Lizia mbali nafsi
Tunapuzilia mbali, ndio kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anamwambia mtume wake fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Kisha sisi Allah anamwambia mtume wake tutakuchunga, tutakutosheleza kwa wale wenye istihzai na sheri. Kwa hivyo mtu akisimama kufanya mchezo, akisimama kuleta istihza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda na shari zake, atatulinda na istihzai zake. Sisi tunaendelea, the caravan is moving. Tayari msafara ushang'oa nanga, unaenda zake huko, haurudi nyuma, mahama kanat, namna itakavyokuwa, sisi tunaendelea na daima, kila siku inapoingia tunasonga mbele na ulinganizi wa Allah tunaofikisha na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala hatuna shaka na hatuogopi wachawi wala hatuogopi wanga, kwa sababu tunafahamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ulinzi imara, ulinzi ambao kwamba hakuna atakayekuvunja. Wallahu musta'an, wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nas la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ni mshindi katika majambo yake, na tunawakaribisha ndugu zetu watazamaji wa chaneli yetu ya Abu Hasanat Online TV ya kwamba tunawakaribisha katika ofisi yetu ya Kauthar Ar-Ruqyatu Shar'iyya popote mlipo Kenya na popote mlipo duniani, hata wale walioko ughaibuni, karibuni sana, karibuni.